Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nilikuwa napita pita kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz pale juu kwenye Insta story, nimekuta baby mama wake wa zamani, ex wake wa zamani, mama watoto wake wa zamani Zari the Boss Lady amepostiwa pale kwenye Insta story pale, na picha ambayo imepostiwa ni hii hapa ambayo ni ya Zari White Party akiwa anatangaza kuwa siku ya leo itakuwa ni usiku wa kumbukumbu ya Zari White Party, Zari White Party 2022 Kampala, Uganda. Moja ya posti hiyo ambayo imezua taharuki sana, kila mmoja akizungumza ya kwake akisema mapenzi ya Diamond na Zari hayataisha leo, hayatakwisha leo. Lakini Juma Lokole yeye ameposti na yeye picha kama hiyo na kusema hivi: napenda maisha ya Zari na Diamond, wanapostiana sana. Napenda maisha ya Zari na Diamond, wanasapotiana sana. Kaika emoji zake safi za kuwapigia makofi. Lakini akasema hivi, tarehe 31 Zari anakuja Serena akiwa na mpenzi wake pembeni. Sasa hapo itakuweje? Oh, tarehe 31 ambayo utakuwa ni usiku wa Diamond na Zuchu bana. Tutaufunga mwaka na kukaribisha mwaka. Lakini Zari the Boss Lady yeye atakuja afunge mwaka na kukaribisha mwaka akiwa na kipenzi chake. Moja ya posti hiyo ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Diamond na Juma Lokole ni hii hapa, na mimi nikaona isiwe kesi, hebu acha nikusogezee mara moja utazame nini aliposti Diamond Platnumz. Baada ya kutazama posti hii hapo ambayo nimekupostia, ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Diamond Platnumz na ukurasa wa Juma JJ Lokole, wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia issue hii, wengine wakisifia matukio hayo ya Diamond na Zari kuendelea kujiposti, lakini wengine wakisema mapenzi hayo bana hayawezi kuisha kati ya wawili hawa, kwani wameshaunganishwa na watoto ambao ni Nillan na Tiffah. Lakini nasi tukasema isiwe kesi isiwe tabu, acha tukusogezee komenti hizo, wamesema nini wadau. Kama huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: navyomjua Mondi huenda akawepo na Zuchu kwenye hiyo party ya Zari. Akaweka emoji za kucheka. Kila mtu na mtu wake. Naona hapata kalika, maana Zari anavyompenda anasema hapata kalika. Zari anavyompenda Mondi hapata kalika kwa kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaweka komenti yake kwa kuandika hivi: mpenzi yupi au festiboni wake? Hehe. Mpenzi yupi au festiboni wake? Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi: Zari na Mondi mapenzi yao hayataisha, usishangae Zari atafika anamzalia Mondi mtoto mwingine. Du, oh, hehe. Kwa hiyo atamzalia mtoto wa tatu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti akasema hivi: Zuchu asiendekeze mapenzi, akazane na kazi, akichoka ndo afanye mapenzi, vinginevyo kazi na mapenzi haviendani kabisa, aangalie karia yake ya mziki. Du, hehe, Zuchu, ushauri wako huo huko sasa. Usiendekeze mapenzi, fanya kwanza kazi, utakapokuja kuchoka ndo mapenzi sasa, mapenzi baadaye. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, aliweka emoji za kucheka akasema sasa hatusomi caption, tunasikiliza maneno ya Simba. Oh, watu hawasomi caption tena, wanasikiliza maneno ya Simba. Lakini huyu aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, wanatafutia watoto wao hao kitu kimoja. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tunasubiri komenti ya Mama T. Tunasubiri komenti ya Mama T, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini warudiane tu. Watu wanaombea warudiane. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, akija niite mbwa, nimekaa pale du.
Lakini huyu mwingine alishuka kwenye uwanja wa komenti na kusema hivi, timu warogaji hamjambo huko. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, huo wimbo hapo kwa ZUCHU kasema nini? Huo wimbo hapo kwa ZUCHU kasema nini? Du? Lakini huyu mwingine alishuka kwenye uwanja wa komenti akasema hivi, huu wimbo hapo kwa ZUCHU kasema nini? Sorry. Lakini huyu hapa, kuachana sio vita, hii imekaa poa sana. Kuachana sio vita, hii imekaa poa sana. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake nzuri tu akasema hivi, wanaakili wanashirikiana kutengeneza ugali wa watoto wao, sio wabongo. Hata ukionekana unaelewana na baba watoto wako utaambiwa unajipendekeza, unamtaka. Akaweka emoji za kuwanyoshea mikono. Wanaakili bana, wanatengenezea watoto wao ugali, wanatengenezea watoto wao ili kesho wawe watoto kweli. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, anajua ZARI na anapambana na maisha ya watoto. Sorry, anasema hivi, anajua ZARI anapambana na maisha ya watoto wake. Hakuna haya ya vita kwa afya ya watoto. Hakuna haya ya vita kwa afya ya watoto jamani. Wanapambania watoto wake. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwenye uwanja wa komenti na kusema hivi, aje na mpenzi wake wa nini wakati Baba T yupo? Du, ehe. Aje na mpenzi wake wa nini wakati Baba T yupo? Akaweka emoji zake safi kabisa za fire. Lakini huyu hapa mwingine alishuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika komenti yake nzuri tu ambayo inasema kwamba sio vibaya wanavyosapotiana, wao ni wazazi, wanajali zaidi maisha ya watoto wao, sio wanajali zaidi maisha ya watoto wao, so nice kwa kweli. Akaweka emoji za kuwapigia makofi, akamalizia kwa kuweka emoji ya makopa kopa ya kutosha. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nani nimpe, achana nayo hiyo. Lakini huyu mwingine aliweka komenti yake akasema, du, nimeipenda sana hii jamani, nilitamani hata Diamond angehudhuria kwenye white party hiyo, sio kuishia tu kuiposti. ZARI the Boss Lady angekuja huku na Diamond naye angekwenda kule bana. Kila mmoja ana tukio lake. ZARI the Boss Lady bana, yeye ana tukio lake leo tarehe 22, lakini Diamond Platnumz yeye atakuwa na tukio lake ambayo itafanyika tarehe 31 ya mwezi huu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia sisi kuwa kituo chako bora kabisa cha kupatia habari.